Mambo vipi kiongozi?
Salama, kwema?
Kwema bana, JR Junior anaongea kaka.
Ndiyo jela.
Nataka tuzungumze na wafuatiliaji wa Chimbo la Hip Hop ili wafahamu kisheria na kitaratibu za nchi linapotokea swala la mtu amekamatwa, kwa sababu nimekupigia simu brother Kamara kutokana na hii kadhia ambayo tuko nayo mitaani, watu wamekuwa wakijichukulia sana sheria mikononi. Sasa nataka nijue kwa sababu tayari wewe ni mwanausalama lakini vile vile pia ni mwanasheria, natumai unaweza ukatusaidia mimi na wengine ambao wananitazama na kuifuatilia pia Chimbo la Hip Hop sasa hivi kujua kisheria swala kama hili limekaa vipi.
Okay. Kiufupi ni kwamba sheria za nchi kwa ujumla haziruhusu kujichukulia sheria mikononi, kwa sababu viko vyombo maalum vilivyoruhusiwa kisheria kutafsiri sheria na kutoa hukumu, ikiwemo mahakama. Mahakama ndio muhimili pekee ambao unaweza ukatoa hukumu ya mhalifu yoyote au mtu yoyote kutoka sehemu yoyote aliyevunja sheria. Sasa ikija kwenye swala la watu kukamata au kujichukulia sheria mkononi, mtu yoyote anaruhusiwa kukamata anaposhuhudia uhalifu. Hilo ni moja, na ni swala la kiungwana kabisa. Mtu yoyote kisheria anaruhusiwa kukamata anapoona uhalifu,
Ndio.
lakini haruhusiwi kuchukua hatua yoyote dhidi ya yoyote aliyefanya chochote kilicho kinyume cha sheria mpaka amfikishe kwenye vyombo vya sheria. Ndiyo maana hata polisi wanapokamata au polisi tunapokamata huwa kuna procedure za ukamataji, kuna procedure za upelelezi, and then wanafikisha mahakamani, kwamba mahakama ikiwa ndio chombo pekee ambacho kinatafsiri sheria kikatoe hukumu ya huyu mtu kulingana na ushahidi uliokusanywa.
Sawa. Ndio. Sawa sawa.
Vinginevyo hata polisi nao wakijichukulia sheria mikononi wanachukuliwa sheria. Mwananchi naye akijichukulia sheria mkononi anachukuliwa sheria, kwa sababu mfumo wa sheria wa nchi yetu ni kwamba hakuna aliye juu ya sheria.
Sawa sawa.
Sijui nimeeleweka?
Nimekuelewa vizuri sana. Kwa hiyo unapeleka ujumbe gani kwa wananchi ambao mara nyingi wamejikuta ni wanajichukulia sheria mikononi, hususan linapokuja swala la wezi mtaani? Mtu akiiba watu jazba inakuwa iko juu sana, au mtu akidhaniwa ni mwizi, kudhaniwa pia.
Sisi ndio maana rai yetu kwa jamii, ndio maana sisi tuna kitu kinaitwa ulinzi shirikishi, polisi jamii na ulinzi shirikishi. Yaani tumekuwa tukijitahidi sana kutoa elimu na tunajitahidi, tunawapa watu elimu huku mitaani na sehemu zote za kata, tupo kama mapolisi kata. Tunatoa ushauri kwa watu na kuwaonya kwamba kujichukulia sheria mikononi ni mbaya, kwa sababu inaweza ikakurudia wewe mwenyewe. Sawa, inawezekana akawa ni mhalifu mtu yoyote, umemuona mhalifu yoyote, au akawa sio mhalifu, wewe hautoshi mwenyewe kuchukua sheria mkononi. Unaweza ukamdhibiti kwa kile kipindi, ukapiga simu kwa polisi, ukapiga simu kwa mamlaka zinazohusika kuja kuchukua sheria zinazotakiwa kuchukulika kwa muda huo. Kwa mfano, umemkamata mwizi, let's say umemkamata mwizi mtaani, alikuwa anaiba, hakuna haja ya kumshambulia. Mkishamdhibiti, yuko chini ya ulinzi. Kuna serikali za mitaa, kuna polisi jamii shirikishi tunawaita, wapo mitaani, mnawapigia simu, wanafika pale, wana attend situation.
Ndio.
Thereafter anayejitolea kutoa ushahidi wa kile alichokiona anakuwa anafuatana nao, mnapata msaada mzuri kuliko hatua ambazo wananchi wamekuwa wakijichukulia. Hizo tunazikataa na tunawashauri waachane nazo, kwa sababu zinaleta taharuki na zinaweza zikaleta matokeo mabaya kwa upande mwingine. Mtu umefanyiwa uhalifu, lakini baadaye wewe mwenyewe ukaonekana mhalifu kwa sababu hatua ulizozichukua sio sahihi kisheria.
Asante sana brother kwa muda wako, na kwa niaba ya mtu ambaye anatusikiliza na kututazama sasa hivi, tafadhali tunaomba utambulisho wako.
Mimi naitwa ni Assistant Inspector Kamara, ni polisi kata wa kata ya Msigani Mbezi. Kwa hiyo niko kwenye masuala yote ya ulinzi shirikishi, polisi jamii, na tunakaa na jamii, tunaelimisha jamii kwa mtu yoyote, na vile vile ni mwanasheria.
Asante sana brother. Kama patatokea jambo jingine nitaomba unipe tena ushirikiano. Asante.
Asante sana.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa Chimbo la Hip Hop, kama ambavyo umemsikiliza, huyu ni kaka yetu Kamara, ni mwenzetu katika usalama, kwa maana ni askari wa jeshi la polisi Tanzania, lakini vile vile pia ni mwanasheria ambaye amejaribu kuzungumza kuhusiana na hii kadhia ambayo inaendelea sasa hivi ya vijana au watu mtaani kujichukulia sheria mkononi, hususan pale linapokuja swala la kumkamata mwizi. Watu wakimkamata mwizi kidogo linakuwa ni jambo zito, na tumelizungumza ili watu wasilipeleke tu kwamba ni jambo linalomhusu marehemu Mandojo, bali ni jambo ambalo lipo katika jamii yetu. Ndio maana unaona pia brother amefanikiwa kutupa ushirikiano ili kuliweka sawa kitaifa. Mimi ni Alwatan JR Junior, hii ni Chimbo la Hip Hop. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, tufuatilie pia hapa hapa, tupo kila siku. Asante.